Ni Jumatatu ya tarehe 13 mwezi wa 11 2023. Hii ni Rick Media na mimi ni Sostenes Ndunguru. Bwana, ukienda kuzungumzia kwenye masuala ya soka, wale ambao wanafuatilia mpira kweli kweli watakutana na majina makubwa sana. Miongoni mwao ni Ricardo Pereira, Ricardo Alvarez, Ricardo Costa, lakini bila kumsahau Ricardo Kaka. Time hii mimi niko na Ricardo Momo tupate kuzungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na mpira. Huyu ni mzee wa ndani, mzee wa kunyapia nyapia. Tunazungumza naye atuambie hususan wakati huu ambao yanazungumzwa mambo mengi sana kuhusiana na mpira wa Tanzania. Simba, Yanga, tumeona viongozi wao wakuu jana walikuwa pale Afrika ya Kusini. Ricardo Momo atatuambia ni nini ambacho kinakwenda kuendelea, lakini atatuambia anaziona vipi hizi timu mbili. Kweli hiki ambacho tumekishuhudia cha goli 5, kweli wali deserve wao kupigwa goli 5? Ricardo, mambo vipi kaka?
Fresh na mbili.
Safi, mambo yanaenda salama mzee wangu.
Kama kawa. Namshukuru Mungu.
Jumatatu hii majukumu ndo yanaanza.
Pilika pilika hii. Hii inakuwa mara nyingi uchovu unakuwa mwingi kwa sababu Ijumaa ile vitu vingi vinafanyika Ijumaa, Jumamosi, kutoka Jumapili, kwa Jumatatu unakuwa ukiingia ofisini unakuwa uchovu kidogo. Uchovu kidogo yani vitu kama
Mambo yanakuwa mengi. Bwana, tunataka tuzungumze kidogo hususan hizi timu zetu za Simba na Yanga. Stories zimekuwa nyingi kweli kweli, hasa baada ya kushuhudia Simba kinyukwa goli 5-1 dhidi ya mtani wake Yanga. Yanazungumzwa mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi mimi nataka nikuulize Ricardo, hivi hawa Simba kweli walikuwa sio wa kupigwa goli 5-1 dhidi ya Yanga? Mpaka haya yanazungumzwa mambo mengi, mara kuna watu walikula pesa, mara mwenyekiti ajiudhuru. Ricardo, mtazamo wako wewe ukoje? Hawa ubora alionao Yanga hawezi kumpiga Simba goli 5?
Hiyo unajua mpira una sayari yake na siasa ina sayari yake. Mpira na siasa vikae sehemu moja, na ndio maana hata FIFA wakithibitisha kwamba nchi yako inashirikisha siasa na mpira, mnafungiwa. Kwa sababu mpira una mambo yake na siasa ina mambo yake. Kwa maana gani? Katika football hakuna timu ambayo imesema hii itafungwa, hii haifungwi, hakuna. Wala hakuna kipimo cha kwamba timu hii ifungwe goli mwisho hapa, hakuna kipimo hicho. Kwamba kwenye mpira inategemea wewe umejiandaje na mwenzio kajiandaa vipi. Ukija vibaya utabondwa tu. Na sometimes unaweza hata ukawa na quality kubwa wewe, ukawa na timu kubwa, quality kubwa, lakini ukakwenda kwa mtu mwingine ana quality ya kawaida tu na akakubonda goli nyingi. Mfano wa Liverpool na Aston Villa. Aston Villa na Liverpool ni mbingu na ardhi, lakini Liverpool alikula goli 7. Villa Park pale 7 akapigwa 7-2. Tena Liverpool ya moto, Sadio Mane, Diogo Jota, Thiago Alcantara, Sadio nani, Mohamed Salah, 7-2 sikosei pale Villa Park. Kwa hiyo ina maana namna gani sikio umeamka na umejiandaaje na unacheza naye ana quality ya aina gani. Ushafahamu mzuri. Na zipo timu nyingi duniani zimefungwa magoli mengi mengi. Tumeona Chelsea ishakufungwa 6, Arsenal ishafungwa 8, Man U kashafungwa 7, Liverpool kashafungwa 7, Madrid kashafungwa 5. Tumeona na hata Simba wenyewe nazungumza hao Simba washai kufungwa 5 tena mara mbili mfululizo, walifungwa 5 na AS Vita, wakafungwa 5 na Al Ahly. Kuna maana kwenye football ni jambo la kawaida. Kwa sababu gani? Football ni mchezo wa makosa. The way utavyokuwa unafanya mistake, basi mwezi wote utakuwa makini atakuadhibu. Kwa hiyo ukiona unafungwa goli 5 sio afu kaamini kwamba timu yako haikupaswa kufungwa 5, utakuwa sio mwana michezo. Utakuwa ni mwanasiasa. Toka nenda kwenye siasa, tuachie football yetu. Yes.
Baada ya yale magoli yanazungumzwa mambo mengi, kuna watu wanaopiga kelele mwenyekiti aondoke. Sasa watu wanajiuliza, watu wa mpira wanajiuliza, mwenyekiti ndo anacheza mpira bwana, si 5 wamepigwa kina Chama kina Inonga, mwenyekiti vipi sasa hapo?
Ile ni ufahamu. Unajua kuna wakati itakiwa ufahamu. Kuna muda za timu inafanya vibaya, ukahisi kwamba ni wachezaji wanachangia timu kufanya vibaya. Lakini kuna muda timu inafanya vibaya, unaweza kugundua kwamba labda huu ni uongozi. Sasa nataka uangalie katika uongozi, uongozi upi ambao una nguvu zaidi. Mangungu wanamlaumu sana tu, lakini Mangungu hana power kwenye klabu ya Simba, kwa sababu sasa hivi klabu ya Simba inaendeshwa na ile bodi ile, na ile bodi ndio yenye power ile.
Bodi.
Ile bodi ndio inafanya kila kitu, bodi inalipa mishahara, bodi inafanya kila kitu, bodi ndio ina saini mikataba na wadhamini, bodi ndio inasajili, inafanya kila kitu.
Mangungu ni mjumbe.
Kwa Mangungu anakuwa ni mjumbe tu, ni kama ni mwakilishi wa upande wa klabu. Alafu huku kuna wakilishi wa upande wa big mwekezaji ambao ndio wenye nguvu zaidi.
Big boss.
Sasa nafikiri pressure kubwa mimi ningeiona kwa mashabiki, itakiwa ipeleke pressure kubwa kwa upande wa bodi.
Yaani kwa mwekezaji ndio itakiwa pressure kubwa, sababu yeye ndio anaweza nikaona anafanya 100% au yani ana asilimia kubwa huwa anafanya. Ndio maana hata matukio makubwa unayaona, umuone kuna Mangungu pale. Juzi nafikiri jana tumeona tuzo ya
Mashabiki bora wa AFL.
mashabiki bora, kaipokea Try Again.
Alikuwepo kule.
Na hata alivyokuja mabosi wa FIFA hapa, alivyokuja rais wa FIFA, alivyokuja rais wa CAF, alivyokuja akina Arsene Wenger, Mo Dewji ndo alitambulishwa kama mwenyekiti wa Simba, akina Try Again ndo siku hiyo Simba Day ndo alikaa na mama nani, rais wetu Mama Samia ndo alikaa naye. Atakumwona Mangungu anakuwa kama tu mwakilishi, amekwenda mpaka pale, ana ile power kama ilivyokuwa zamani wakati Simba kabla hajaingia katika haya mabadiliko tunayaona. Kwa hiyo nafikiri pressure kubwa ilipaswa iende kwa wale ambao wenye asilimia kubwa ya kuifanya timu kuwa nzuri. Mfano leo hii pressure kubwa iende kwa mtu ambaye anasajili, pressure kubwa iende kwa mtu ambaye anatoa mishahara, pressure kubwa iende kwa mtu ambaye anayefanya kwamba wachezaji waishi kwa sababu yake yeye. Lakini ukipeka kwa Mangungu ni kazi bure tu, sababu hata ukimtoa Mangungu pale akae mtu mwingine tena pale, mambo ni yale yale tu. Lakini ukipeka pressure huku kwa wawekezaji ndio watazidi kuyakenyeka kwamba okay mashabiki. Lakini hawa mwekezaji ukimchukulia kwamba ana tabu anao hawa, hamwezi kusonga mbele, kwa sababu huyu ndio mwenye uwezo wa kufanya timu yenu iwe bora. Huyu mwekezaji, yani yeye ndio mwenye uwezo huo, kwa sababu yeye ndio mwenye maamuzi ya moja kwa moja, na yeye ndio anayesajili huyu.
Na yeye ndo mwenye maamuzi ya moja kwa moja, hayajadiliwi.
Kwa pressure inatakiwa iende kwa huyu, sio kwa huyu ambaye amekuwa kama ni mjumbe tu katika bodi.
Vipi sasa baada ya kuona hayo mzee wangu, hujapata vyovyote kuhusiana, tunaelekea kwenye dirisha la usajili, labda unahisi hawa jamaa kufanya usajili na wanaweza kujinasua kwa hiki ambacho wanakipitia hivi karibuni, kwa sababu hata juzi wametoka kwenye sare dhidi ya Namungo, mchezo ambao watu wengi walitegemea watapata ushindi.
Unajua kitu kimoja, Simba bado hajafeli, na nisha kuzungumza Simba kufeli bado, kwa sababu ndo kwanza msimu upo mwanzoni, wala haujafika kati. Mwanzo kwenye ligi tulikuwa tunaingia, tupo kwenye 9, kuna makumi matatu kwenye ligi, tulikuwa tupo kwenye 9, kwa imebaki makumi mawili. Ile yenyewe la kwanza bado halijamaliziwa, imebaki makumi mawili ili ligi iende tamati. Kwenye Champions League tayari wameingia group stage, bado hiyo ndio kwanza tuko mwanzo. Labda kwenye AFL ndio umetoka tena, umetoka kwa hatua nzuri tu, wametolewa kwa kanuni, sio kwa kuonekana kwamba wameshindwa. Shamba mzuri eh? Msimu umeanza, wamechukua ngao, wamerudisha kwenye begi lao, wana ngao wasisahau. Bado ligi hakuachwa mbali na kacha pointi 5 na mchezo mmoja mkononi. Ukija kuna kombe la FA hawakupoteza naniliu malengo ya msimu, bali wanapitia kwenye baadhi ya mechi kutopata kutoridhishwa na matokeo yanayopata.
Bado Azam Sports Federation.
Ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Kuna game plan na kuna season plan. Unaweza ukapoteza kwenye mchezo lakini usipoteze kwenye msimu mzima. Kwa hiyo bado nafasi ipo, lakini cha msingi wanatakiwa sasa hivi wajifundishe kitu kimoja tu ambacho ni wanatakiwa washtuke nacho, kwamba mpinzani wao wa karibu, na nishawahi kuzungumza hili kwamba Yanga wakati Simba anafanya vizuri, Yanga hakuwa mbali na Simba. Kwa maana gani? Hakuwa mbali katika ushindani, sio katika quality ya wachezaji. Yaani Simba ikiwa bingwa, Yanga anakuwa nafasi ya pili. Maana yake huyu mtu hakuwa mbali katika ushindani. Ina maana kukufikia ilikuwa si kitu cha umbali sana, ni kitu cha karibu zaidi. Kwa sababu why huyu mtu ilifika pindi kwa mnafukuzana kwenye kuongoza ligi, zingine unakuta mpaka mechi za mwisho ndio Simba anakuja kuwa bingwa, Yanga aliongoza, zingine Yanga anakutana anaongoza raundi ya kwanza, yeye ya pili Simba anakuja na anakava yeye. Maana yake kwamba alikuwa akiongezea nguvu kidogo tu anaweza kuja kukupa upinzani zaidi. Kwa hiyo mpinzani wake ambaye ni Yanga ameshajifunza kupitia yeye mabaya yake na mazuri yake. Anajidhatiti kwa sababu yake yeye. Kuna yeye atakiwa saangalie sehemu ipi ambayo yeye inamfelisha ashindwe kusonga mbele. Usitazame matokeo. Unajua kuna wakati unaweza ukaangalia matokeo, mfano ukaambia unaumwa, ukaona mbona mimi nina afya nzuri tu. Yaani mwili ukakuongopea, unaona afya nzuri mzee, ni unanepa nini, kumbe unaumwa lakini. Kumbe una maradhi, kuna bwana mimi siumwi kawaida. Maana yake kuna matokeo ukiyapata unaweza ukaamini una timu bora.
Ambayo anaweza kufikisha malengo. Mfano kama ukiangalia Simba msimu ulioisha wametolewa kwa penalty na Wydad. Wydad ambaye kacheza finali. Ona kwa penalty. Timu yetu bado imara. Unakwenda unaangalia msimu huu na Al Ahly 3-3, 2-2, 1-1, ona ha? Mbona mimi timu bado nayo. Kumbe mpira sometimes mahesabu yake ni kitu kidogo sana. Unajua kuna matokeo na kuna namna ya kuweza kutimiza malengo yako, ndio tofauti. Matokeo yaweza kukupa hata ukamfunga hata Al Ahly, lakini usitimize malengo yako.
Ndio.
Mara ngapi Simba anamfunga Al Ahly? Mara ngapi Simba anamfunga Wydad?
Kuna katimu kamoja ka Sheriff kalishawahi kumfunga Real Madrid.
Lakini je, mwisho wa msimu anatimiza malengo?
Real Madrid alikuwa bingwa.
Ushafahamu vizuri eh? Kwa maana yake kwenye mpira usiangalie kwamba nimefunga Al Ahly mimi. Nimetoa mimi timu ninayo. Hapana. Malengo yako ni kumfunga mtu au malengo yako ni kuchukua kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika.
Kombe.
Kufanya vizuri. Je, wanaofanya vizuri nini wanachokifanya? Sio lazima utumie mabilioni ya fedha kufanya usajili.